Mara nyingi Simba mbele ya Yanga ni sawasawa na mbwa mbele ya chatu.
Wengi kama ambavyo tunafahamu, tarehe 28 mwezi huu wa 5 kule jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kutakuwa na mchezo wa nusu fainali ambao unakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Sasa hapa Babati mkoa wa Manyara nimezungumza na Hamadi Saidi Mgaya, anajiita hivyo kwenye mabano Mwananchi. Huyu ni shabiki lialia wa klabu ya Yanga na ni maarufu sana hapa katika mkoa huu wa Manyara, hasa mji huu wa Babati. Anasema ameanza kushabikia mpira huu wa miguu tangu akiwa mtumishi wa serikali na mpaka sasa amestaafu na anafanya shughuli zake nyingine za kilimo, lakini muda wake mwingi amekuwa akitumia katika masuala ya mpira, hasa akijihusisha na klabu ya Yanga. Muda mwingi sehemu yoyote kutana naye, basi mavazi yake yeye ni ya klabu ya Yanga kwa maana ya kijani pamoja na njano, na anasema kwamba hata viongozi mbalimbali wamekuwa wakimtambua Yanga inapokuja mikoani, basi na yeye huwa anajumuika na kuwa sehemu ya mashabiki katika uwanja husika. Sasa tunataka kufahamu pia Yanga ama maarufu alionao mara baada ya kuishabikia klabu ya Yanga imeweza vipi kubadilisha maisha yake, lakini pia utabiri wake kuelekea mchezo wa Simba na Yanga siku tarehe 28 kule jijini Mwanza, lakini pia mbio za ubingwa kwa msimu huu kwa klabu ya Yanga, na hasa ukizingatia kwamba Yanga wapo kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ambavyo tunazungumza. Amefunga mengi sana na akitupia vijembe pia kwa mahasimu wake klabu ya Simba kwamba ile timu bana sijui na nini na nini, mambo ni mengi sana. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana, ni vizuri zaidi kwamba tukaenda kumsikiliza huyu shabiki wa Yanga aliyelia ambaye ni maarufu sana hapa katika viunga hivi vya mji wa Babati na mkoa wa Manyara. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara Babati. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi.
Mzee wangu, wewe ni maarufu sana hapa Babati na Manyara kwa ujumla, kwa sababu katika pitapita zangu zote, nyakati zote, muda wote huwa nimekuwa nikikuona na sare ambazo zinafanana na sare za wananchi kwa maana ya klabu ya Yanga.
Sawa sawa, maana hizi ndio nguo zangu, hizi nguo za wenye nchi. Unajua hizi nguo zina amani sana, kwa sababu ukitia hizi nguo za Yanga kwa mfano za wenye nchi hizi, hata kama kuna mvua radi ikipiga huwezi kupigwa na radi, tofauti na wale wenzangu wenye kuvaa zile nguo zenye rangi za wapenda nao zile. Yule kama wale akina Malkia wa nguvu wale. Wale ni hatari.
Wanavaa nguo zenye rangi
Wanavaa nguo zenye rangi za wapenda nao. Zile rangi za mdomoni hapana.
rangi nyekundu.
Rangi nyekundu ni hatari ile. Ukivaa kipindi cha mvua tuliambiwa na wazazi wetu, unaweza ukapigwa na radi, au ukienda kuwinda ukivaa ile nyekundu unaweza ukaliwa na mbwa mwitu. Maana unaonekana mtu kama vile nyama, au saa nyingine unaonekana kama mtu aliongwa na moto vile. Zile hapana, zifai zile.
Mzee wangu, kila kitu tukianza kwenye viatu, soksi, begi, saa, kofia, mawani, tai, kila kitu ni njano pamoja na kijani. Tunapenda kufahamu ama tunatamani kufahamu, umeanza kushabikia mpira ama klabu ya Yanga nyakati gani?
Mimi nimeanza kushabikia klabu ya Yanga mwaka 62. Bado mdogo kabisa, nasoma kwenye magazeti fulani, magazeti ya zamani ilikuwa inaitwa Nchi Yetu. Nasoma pale ndio nikaiona Yanga, nikaanza kuipenda pale Yanga, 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 Yanga. Yanga imezaliwa mwaka 35, Simba 36, CM 77. Ila CM ni wajanja, walipozaliwa kaenda mara ya kwanza kaenda Simba, kuta kuna rangi ngapi? Kuna rangi mbili, nyekundu na nyeupe. Kucheki nyekundu akasema, kwanza hii ni rangi ya warembo mdomoni, pili ni rangi ya hatari, wakaitema. Wakageukia nyeupe. Kucheki nyeupe akasema, kwanza hii ni rangi ya manesi hospitalini, pili rangi ya wafanyakazi buchani, wakaitema. Wakageukia upande wa Yanga kutana kijani, matembele, mchicha, kisamvu cha nizo akachukua. Hawajakaa vizuri kutana manjano, mama yangu huu ni uchumi kwa maana ya madini, wakabeba. Hawajakaa vizuri kutana rangi nyeusi. Ala, sisi wenyewe wa Afrika wanasema chukue nyekundu, sisi Alshababu au Boko Haramu au IS au waganga wa kienyeji.
Na pengine sasa tunatamani na watazamaji wanatamani kuona ukivua hiyo mawani alafu tuzungumze.
Haya.
Unaweza ukaivua?
Haina wasiwasi, mimi natolewa, sio kwamba mimi ni kipofu. Mimi yuko hapa,
Ukiachana na ushabiki wa mpira kwa maana kwa klabu ya Yanga, ni shughuli gani ambazo unafanya ama unajishughulisha na nini?
Mimi zamani nilikuwa nafanya kazi serikalini, baadaye nikastaafu. Sasa hivi ni mkulima. Sasa hivi nashughulika na jembe tu. Shughuli yangu sasa ni kilimo.
Ukiwa serikalini ulikuwa ni mtumishi kwenye idara gani?
Nilifundisha sana watoto mimi. Mimi mwanafunzi nilifundisha sana wanafunzi.
Ulikuwa mwalimu.
Zamani nilikuwa mwanafunzi, watoto wadogo wadogo hawa.
Kwa ushabiki wako huu ndani ya klabu ya Yanga, pengine imekubadilisha vipi ama imeweza kubadilisha vipi maisha yako?
Kwa kweli kwa ujumla, yani wakati huo nilikuwa na shughuli shughuli, sasa baada ya kutoka shughulini sasa inanibadilisha kidogo kutokana yani huku kichwani, yani wanaposhinda pale najisikia yani niko vizuri sana, yani mawazo mawazo nini. Kwa hiyo hapo nikaona iko vizuri kwa kweli.
Hapo ndio nimebadilisha badilisha kidogo kwa mambo hayo, kutembea tembea mara wapi akaenda Mwanza nani Arusha naenda, kwa unakuta najisikia raha ile kuliko zamani nilikuwa nakaa tu, huwezi kutoka pale mpaka uombe ruhusa nini. Sasa hivi hamna shida.
Pengine sasa kule makao makuu kwa maana ya viongozi wakubwa wa Yanga wanakutambua?
Kwa sasa hivi mimi natambulika mimi mwanachama hai sasa hivi wa Dar es Salaam Young Africans. Nilikuwa na ile kadi ya zamani ile ya kwanza ile, hapo nikatoa ile ya pili. Sasa hivi ni mwanachama hai, yani ukiingia kwenye mtandao mpaka Putin ananiona kule. Unaona kadi hii ya kisasa hii, hiyo OG.
Hizi kadi ambazo sasa hivi wanatumia wanachama wa klabu ya Yanga.
Yanga klabu dume hiyo.
Na Yanga zikiwa zinaenda mikoani kwenye mechi zao pia hata katika uwanja wake wa nyumbani, pengine umekuwa ukipata nafasi ya kwenda kushuhudia michuano hiyo?
Mara nyingi kama ikienda mikoani, mara nyingi kwa mfano kanda ya kaskazini nimekwenda Moshi sikosi, Arusha sikosi, Dodoma sikosi.
Na unakwenda kwa gharama ya nani?
Kuna wadhamini wangu fulani wananitumiaga, huwa natumiaga. Naweza nikakaa sema na waza sasa nitapata wapi hela kidogo saa 10 saa ngapi ngapi nasikia kwenye simu kitu imetema kucheki, mgodi umetema tayari, najiandaa, napanda gari naenda zangu, kuna wafadhili zangu. Wananitumia mambo yao yakiwa mazuri. Hata juzi kwenda Dodoma nilikuwa sielewi chochote, lakini baadaye nikatumiwa nikaenda Dodoma kwa cheki. Vijana wakipiga pale, yani ule sio mpira bali ni buibui anajenga nyumba. Chwa chwa chwa. Ni balaa. Raha kabisa.
Ule ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Miguu ya toi kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi unakula gamba la juu. Ukila kinu unavimbiwa ni mbili bila.
Pengine sasa ushawahi kufika labda kule Jangwani?
Jangwani kama kawaida mpaka makao makuu, mpaka picha nazo hapa, mmepiga picha makao makuu pale ndani mpaka kombe iko hapa. Wacha makombe ya kupigiwa njiani njiani. Yale OG pale ndani makao makuu nimeingia pale Jangwani.
Unajivunia nini ama kipi ambacho unajivunia kuwa shabiki wa Yanga ama wenyewe unapenda kujiita wananchi?
Kwa sasa hivi najivunia sasa hivi manake unajua hii Yanga pale mwanzo mwanzo kuna kipindi fulani tulikuwa wazuri wakati Manji yupo Yanga ilitulia kabisa, kwa napiga mpira vibaya sana. Baada ya kuondoka Manji, uchumi pale ukayumba. Pale nilikuwa najisikia hivi lakini naenda tunashangilia, naenda mpaka Singida kuangalia Simba anacheza na Singida, naenda lakini shingo upande mradi tu niende kwa sababu mchezo ni furaha. Lakini sasa hivi baada ya kuja GSM, pale Yanga mgodi umetema. Ile habari ya kulalia matunda pole majumba au tumewachia jani na kima sasa hivi. Sasa hivi ni raha kwa kwenda mbele.
Nimekuwa nikikuona mara nyingi na mavazi ya aina hii, pengine ni hili hili vazi unalo ama hem, tufahamishe, maana wengi wakikuona wanakuona ukiwa na mavazi haya.
Mavazi yangu ni ya kumwaga ni haya, lakini suti ziko tofauti, kuna njano, kuna kijani, kuna nyingine zile track suit zile nazo ziko nyingi tu, ndio hizi nabadilisha tu.
Sawa, tunataka kufahamu sasa. Tunafahamu kwamba siku ya Jumamosi kwa maana tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 kuna mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Ambao unawakutanisha mahasimu wawili kati ya Simba na Yanga. Pengine we kama mwananchi una utizamaje mchezo huu, na pengine je, tutarajia utakuwa sehemu ya mashabiki katika uwanja wa CCM Kirumba
Kusema mashabiki inategemea kama jamaa watanitumia hela mapema, kwa mfano leo nikitumiwa hela naondoka. Kama nikikosa hela hamna shida, nitaangalia kwenye kioo tu kwenye runinga. Lakini mara nyingi Simba mbele ya Yanga ni sawasawa na mbwa mbele ya chatu. Anajipeleka mwenyewe, chatu anamwangalia tu. Akiona mbwa amejisaidia janduku tayari, anampiga mkia ule, anampunja punja, kuna mwiba wake pale anamchoma, anampunja punja, halafu anamweka utelezi telezi mlenda mlenda mwili mzima, halafu anamkusanya, anameza taratibu taratibu, ikifika hapa anatulia tu. Hiyo ni mara nyingi. Halafu Simba wana bahati nzuri kidogo kwa safari hii kwa sababu rais ametoka kidogo ameenda nje. Ingekuwa rais yupo, tungemkaribisha rais. Maana Simba mbele ya rais ni sawasawa na siagi kwenye jua. Isipoyeyuka ni kiporo cha ugali wa mtama aina ya udo au jiwe, tunamla tu. Kwa hiyo piga wagaragaza. Simba lazima tu. Kwa sababu mwaka huu tuna hamu mpaka leo hii natoka kule mali asili. Unajua unapotaka kumuua Simba kwanza upate kibali mali asili. Kinyume na hapo kimuue vipi wewe jangili? Utafungwa jela miaka 30, hamna msamaha wa siku ya rais wala siku ya mwenge. Sasa hivi tunashughulikia kibali, tumeambiwa kesho. Mungu akipenda kibali kikitoka kesho cha kwenda kumuua Simba.
cha kwenda kumuua Simba?
Maana wale Simba wenyewe wanaambiwa ni wale Simba wale ni wachache mno, wanaitwa wanakaa pale Bunju Zoo, wanaitwa Red Lions, Simba wekundu dunia nzima hawapatikani, ni Bunju Zoo Dar es Salaam Tanzania.
Mzee wangu, wewe ni maarufu sana hapa katika mji huu wa Babati, pengine umaarufu wako huu umekusaidia nini ama unakusaidiaje?
Umaarufu wangu umenisaidia kwa kweli. Hapa nikitembea hapa mjini, hata kama nimeishia hapa mfukoni, wakiniona jamaa, chakula nakula.
Kwa maarufu tu, mzee mpe soda mpe nini, natandika tu tumbo inapoa, tunaswaga mbele. Kwa hiyo unasaidia kwa kweli. Halafu unajua yani hata upenye penye watu wameni, hata watoto wenye nchi, wenye nchi. Basi kwa hiyo unakuta kila sehemu nikienda mimi ni mwenyeji. Umenisaidia sana kwa sababu nimeenda Dodoma, utafikiri nimezaliwa kule. Tangu dunia iumbwe kwenda Dodoma kutembea pale ni tarehe 14 ndio nimefika Dodoma kwa mara ya kwanza. Huwa napita naenda Dar es Salaam. Lakini kuteremka pale nitembee kabisa mlale pale Dodoma ndio tarehe 14, lakini nimefika pale utafikiri mimi ni mwenyeji kupita kiasi. Kwa hiyo aisee, kweli sisi ndio wenye nchi. Na wenye nchi tuna watu, na watu wenyewe ndio kama wala Dodoma Dodoma. Kwa sababu ukisikia wenye nchi watu wanaitikia tuna watu, ukisikia mikia watu wanaitikia tuna nyumbu na pundamilia, maana yake hao ndio jamaa zao.
Kwa mavazi yao, haya mavazi yako kuwa unavaa hivi nyakati zote, hakuna wakati labda hata watu wakakuinterfere kidogo?
Kwa mavazi ninaovaa sasa ni wao watani zangu hao Mikia FC wanapiga pia kelele, lakini kuleta shida kabisa. Hamna ile, kuna wengine anakufuata pale anataka mshiko, anafikiri na hela, yani ukitia namna hiyo wanasema huyu jamaa ana hela labda.
Wanadhani GSM.
Anasema huyu ni GSM mgodi umetema. Jamani mgodi uliotema ni kwa GSM, sisi wenye nchi, sisi hamna shida. Sisi ni watu wa kawaida, tusiogope. Haya ni mavazi tu. Lakini watu wengine wanakuja sasa, naomba kazi, sijui kuna kazi kule GSM, wanaambia naomba kazi si kule Yanga. Na kwa mtoto wangu sijui anajua mpira nimpeleke Yanga. Wanafikiri hapa ni mtu mkubwa sana kule Yanga kwa haya mavazi. Lakini hapa mimi mtu wa kawaida tu, ila sisi ndio wenye nchi kwa kweli. Yanga sisi manake tunaipenda sana Yanga kwa sababu nembo yake ile sasa hivi imeboreshwa, imeandikwa Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kinachobaki nyuma ni kisigino na jirani zake ambaye ni kisogo, mgongo, makalio na mkia. Yanga mbele kama tai au kitambi. Ukiona mtu ana kitambi mgongoni mambo ni matatu, amebeba mtoto au begi, la sivyo ana ulemavu wa mgongo. Na ukiona mtu amevaa tai mgongoni mambo ni mawili tu, dishi lake limecheza kwa maana ya akili yake au yeye ni msanii. Mwisho wa kunukuu.
Tuzungumzie ubingwa msimu huu.
Aha! Ubingwa msimu huu bwana ni shida kwa sababu mpaka sasa hivi yani tumebakiza pointi 5, tusipochukua ubingwa mwaka huu kwa kweli hapo itakuwa kuna mguu wa mtu, na sio mkono wa mtu bali ni mguu wa mtu. Yaani ubingwa mwaka huu imepangwa kabisa hivi. Maana hata wenyewe wanatangazana kwamba kuna kijana mmoja anaitwa Ahmed Ali yule msemaji wa Simba yule. Nasikia wanaongea ongea huko sijui wanasema sasa hivi wanapangwa. Unaambiwa wale wazee wote wenye umri mkubwa wanatakiwa Dar es Salaam. Wale wenye umri wa kati wanatakiwa Morogoro. Wale vijana vijana wote wale wa Simba wanatakiwa Kahama kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele. Maana safari hawana kazi, ni kuchunga ng'ombe za Mayele. Simba hawana chao. Na wale ng'ombe wa Masai wametuweza. Umetupa wale ng'ombe waliokonda konde hivi sasa. Hasa hawa wachungaji wana kazi. Maana wale ng'ombe mpaka wanenepe. Na sisi tumemwambia GSM amemwambia wale jamaa wa Simba wale kwamba hawa ng'ombe mpaka wanenepe. Na wale ng'ombe mpaka wanenepe, wachungaji wamekonda. Hiyo ni adhabu yao mwaka huu.
Wachungaji kina nani?
Wachungaji ambao ni hawa wenye kuvaa rangi za wapenda nao nyera serikali hawa. Hawa wapenzi wa nyera serikali hawa. Wenye kuvaa rangi za wapenda nao, mtu anavaa utafikia ameungua na mbele na moto. Kazi wanayo kwa maana ya Simba. Mashabiki wa Simba wale. Safari kazi wanayo. Si unatembea kifua mbele bwana. Kuna shida gani sasa hivi? Yaani ubingwa tayari. Na sisi tukichukua ubingwa kombe litaota mizizi ile.
Sasa mzee wangu, kwa kumalizia sasa, unauambiaje uongozi wa klabu ya Yanga?
Jamani, nawaambia uongozi wa klabu ya Yanga sana sana muangalie kwenye mwende kwenye usajili, msikurupuke. Mfuatilie wachezaji wazuri ambao mmewaona kwenye michezo ya kimataifa iliyochezwa ambao wanaweza kutusaidia pale. Mkiwaweka pale, yani sio wengi, msifumue timu yote kubwa. Mnarekebisha kidogo tu, lakini ni wakali. Natakiwa wachezaji ambao wakali kabisa, yani wakiona nyavu mate yanaruka chiri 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 mpaka waziguse ndio wanapumua, kama vile Mayele. Mayele akiona nyavu, mate yanatoka chiri chiri chiri, akishazigusa ndio anapumua. Maana walaku wa nyavu. Sio mtu unakosa, unakuta nyavu mara tatu unapiga nje unakosa. Hapana, takiwa wachezaji makini wenye uzoefu na michezo ya kimataifa hasa. Yani tutakiwa warekebisha hapa. Sio tunaingia na kutoka, tutachikwa sana hawa malkia wa nguvu wenye kuvaa rangi za wapenda nao hao.